Majina naitwa Ezron Satoki Kyando, nina umri wa miaka 60 na hapa tulipo tuko Oyoyo Mpera, kijiji cha Mpera Mkuranga. Kabla sijajiunga na TAHA, mimi nilikuwa ni mfanyakazi mwajiliwa na nimeendelea hivyo nikiwa kama meneja wa kampuni, na baadaye nikaanza kazi ya kilimo. Nilivyokuwa naendelea kufanya kilimo, lakini nilikuwa bado sina utaalamu sana. Nikawa naendelea nalima, napanda mazao hayanipi mapato mazuri sana, na baadaye nikawa nimetembelewa na watu wa TAHA. Walivyonitembelea tukafanya mazungumzo nao, wakanielekeza namna ya kufanya kilimo. Nikaanza kufanya kilimo kwa kitaalamu kupitia kwao, kwa sababu wanakuja wananipa maelekezo namna ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa kweli nimeona faida kubwa baada ya kujiunga na TAHA, mabadiliko ya shamba langu yametokea. Niwahi kulima hivyo nikapata hasara, sikuweza kuzalisha, na mwisho wa siku nachukua naenda sokoni, nakutana na soko baya, kwa sababu nilikuwa nakwenda bila ramani ya uuzaji. Lakini baada ya kujiunga na TAHA wananipa timetable kama zao hili likiangukia tarehe fulani, tarehe hizi zinafaa kwa mauzo kwa biashara. Shamba langu lina migomba ya eka 2 na pia lina passion eka 1, na upande wa papai nimeweka eka 5, na pia nimeandaa greenhouse yenye ukubwa wa eka 1. Ninategemea kwamba at least kwa wiki nilete fuso, gari kubwa iweze kuchukua mzigo kutoka kwenye passion. Papai ninashukuru Mungu sana. Papai baada ya kuwa nimeungana na TAHA nikaiboresha vizuri, papai inanipa mazao mazuri sana, na mpaka sasa hivi nimefikia viwango ambavyo naweza nikatoa papai 3,000 kwa muda wa wiki moja. Papai 3,000 kwa kawaida, papai 1,000, papai moja inatakiwa iuzwe kwa shilingi 1,000. Kwa hiyo wastani sasa, kwa kuwa kunakuwa na papai zingine ndogo, wastani kwa wiki naweza kutoa milioni 2 katika shamba la papai. Na hicho kiasi ni kidogo kulingana na ambavyo nategemea, kwa sababu ninaona mbele kwamba mbele muda sio mrefu, kwa wiki moja natakiwa nitoe milioni 5 upande wa papai peke yake, ambayo kwa mwezi nategemea kutoa 20 million. Kwa hivyo mimi nimeona kilimo ni kizuri sana, hata mshahara wangu haujawahi kufika viwango hivyo. Kama nilivyotangulia kuambieni, hasa upande wa passion, kwamba sasa tumefikia viwango ambavyo naweza kukusanya tuseme 80,000 kwa siku. Kilimo ni amani. Baada ya kuwa tumekuwa na hawa watu wa TAHA, kwa kweli tunaona mabadiliko. TAHA wamenifundisha upandaji bora wa mazao. Upandaji bora wa mazao kwamba hapa mche mpaka mche unatakiwa kiasi fulani, sentimita fulani. Kwa hivyo hivyo vitu kwangu nilikuwa bado sijavijua. Na pia wanaponitembelea kama kuna aina fulani ya dalili fulani ya ugonjwa wananielekeza, tunachukua dawa, tunapiga dawa. Kwa hivyo baada ya kuwa kila kitu kinatembea katika standard inayotakiwa, ndio ambavyo naona sasa mazao yanakuja vizuri. Watoto wangu wote nimesomesha shule za private. Kwa hivyo nalipia ada. Kuna watoto ambao wengine wa form 2, mwingine yuko form 3 na wengine wako vyuo high school, wote ninawalipia. Kwa hiyo kwa kupitia shamba nimeona faida, kwa sababu naweza kuwamudu na naweza nikawalipia ada zao bila shida. Ndizi ni kama unavyoona hii mikungu ni kwamba ni mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza, bado haijafikia mahali pa kukomaa nikatoa mzigo. Ni muda sio mrefu tutakuwa natoa mzigo. Kwa hiyo lakini bado tunaendelea kutafuta, tunahusiana pia na watu wa TAHA kwa ajili ya kutusaidia kupata soko la ndizi. TAHA wao walinipa baadhi ya watu, walinipa majina yao, umeona, na nikawafuatilia, lakini pamoja naye na mimi kabidi nijiongeze. Kabidi nijiongeze, nipanue wigo, niangalie namna ya kuuza. Na washauri wale wakulima ambao wao wanafikiri kwamba soko halipo. Soko lipo, ni pale tu utakapochukua hatua ya kuanza. Nafahamu sana kuhusu lishe. Haya matunda yamekuwa faida sana kwenye familia yangu. Kwa sababu hata nilikuwa naongea na mtu mmoja jana akaniambia, bwana wewe, mbona wewe mwenzetu unaonekana miaka mingi lakini huzeeki? Nikamwambia mimi nakula matunda.
Kwa hivyo inafaidika, nakula mwenyewe na pia napelekea watoto wangu kwa ajili ya afya zao, wanakula matunda. Ushauri wangu kwa watu wengine ambao labda wamefikia umri kama wa kwangu, hata vijana, sio mimi umri wangu tu, hata vijana mimi nawashauri wafanye kazi ya kilimo. HorticultureForhealthAndWealth.